Ni Jumapili ya Novemba 12. Karibu katika wasaa mwingine wa MCL Magazetini kukupa dondoo mbalimbali kuhusiana na habari zilizoandikwa katika magazeti yetu mawili ya Mwananchi na The Citizen. Utakuwa nami Ibrahim Bakari kupata kilichoandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi. Tunaungana naye mwandishi wa gazeti la Mwananchi kutupa kwa ufupi kile kilichomo kwenye gazeti hilo.
Kwa siku ya leo, kama ilivyo ada, gazeti limekuwa limesheheni habari za uchambuzi, makala mbalimbali pamoja na stori zetu kubwa. Lakini kwa ufupi tu, katika stori kubwa ambazo tumekuandalia leo ni pamoja na Yoweri Museveni, rais wa Uganda, pamoja na Rais John Magufuli wamekerwa na uamuzi wa ICC kuingilia mgogoro wa Burundi. Lakini habari nyingine kubwa tulionao ni pamoja na mambo 7 ambayo yalijiri katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha siku 4. Habari nyingine inamhusu Nyalandu ambaye hivi karibuni amehamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa rasmi leo ataanza ziara mkoani Mtwara, na vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa jana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu kada huyo. Sasa ukitaka kujua undani zaidi wa habari hiyo unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa leo. Katika upande wa michezo, Mavugo ameliamsha dude, na ameliamsha dude kwa namna gani, amezungumza nini, unataka kujua vitu gani ambavyo amezungumza zaidi na amezungumzia akiwa wapi. Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi unaweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Upande mwingine tena katika ukurasa huo wa michezo ni jinamizi la Itesa Taifa Stars ikiivaa Benini. Unajua ni jinamizi gani na katika mazingira gani jinamizi hilo limeweza kujitokeza? Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo unaweza kujua undani zaidi wa habari hiyo.
Baada ya kupata kilichoandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi, tuungane naye Siriakus Buguzi kusikia nini wameandika katika gazeti la The Citizen toleo la leo.
Gazeti la The Citizen lina habari nyingi na kuna habari ambayo tumeipa uzito hasa ni ile ya wanafunzi ambao walipata nafasi ya kujiunga vyuo mbalimbali lakini walikosa mikopo. Sasa wana matatizo mbalimbali, kuna wengine ni yatima. Sasa wanaonyesha jinsi ambavyo wamepitia katika hatua zote za kupata mikopo na walikuwa na vigezo lakini wakakosa. Sasa hii habari iko kwa urefu zaidi, sio mwanafunzi mmoja, ni wengi na viongozi wameweza kujibu kuhusiana na hili swala. Habari ya pili ni kuhusu Rais Magufuli ameijia juu mahakama ya kiuhalifu ICC kuhusu mgogoro wa Burundi. Kwa hiyo kuna habari ambayo tumeandika kwa urefu hapo. Sasa ukitaka kujua utamu wake, chukua gazeti ili uisome kwa undani. Lakini kuna habari ya tatu ambayo ni kubwa, ni special report. Tunaangalia jinsi wanazuoni ambavyo unaweza kutumia vile wanavyofundisha na wanavyofanya katika utafiti wao kuviweka katika biashara. Kwa muda mrefu tu wanazuoni na wafanyabiashara wamekuwa ni watu wawili tofauti, watu ambao wako katika nani mbili tofauti. Lakini sasa kulikuwa na mkutano nchi ya jirani ya Rwanda katika kuwakutanisha, kuleta pamoja. Sasa wameweka mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kutumia vile wanavyofanyia utafiti kuingiza katika biashara. Kwa hiyo kuna habari pale imekaa kwa urefu na ukisoma unaweza kupata. Kuna habari nyingi zaidi za kiuchunguzi, kuna habari za uchambuzi, kuna habari za michezo na pia usisahau kuna jarida la Sound Living la kila Jumapili ambalo linakupa makala mbalimbali zinazovutia. Karibu.
Mpaka hapo MCL Magazetini haina la ziada. Usikose kupata nakala yako ya Mwananchi na The Citizen kwa siku ya leo. Pia usiache kutembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti haya.